Unaambiwa kwa takwimu za wasanii wa kike hapa nchini Tanzania ambao wanafanya vizuri, inaaminika kwamba Nandy ndio msanii wa kike ambaye ameliteka soko la Bongo Flava kwa sasa hivi. Yaani kiufupi ni kwamba hakuna cha Zuchu, hakuna cha Ruby, hakuna cha Maua Sama, hakuna cha Rosa Ree, hakuna cha msichana mwingine yeyote ambaye anafanya vizuri zaidi katika hii industry ya Bongo Flava kama jinsi ambavyo anafanya Nandy. Na hii imejulikana ama imefahamika hivyo baada ya Nandy kuonekana akijaza kumbi kisawasawa, yani ile kinoma noma. Na hii ni nguvu yake yeye mwenyewe, management yake na watu wake wa karibu ambao anashirikiana nao katika kazi, kitu ambacho wasichana wengine ama wanamuziki wengine wa kike inakuwaga ni issue kidogo kufanya vitu kama hivi wakiwa wamejibeba wao wenyewe kama wenyewe. So lazima watahitaji support, watahitaji kusaidiwa na management zao, lakini Nandy yeye ameweza kujibeba yeye peke yake. Kiukweli hii imekuwa ni kama tuna bahati ya kupata msanii wa kike ambaye anafanya vizuri kiasi hiki. Juzi jana aliweza kufanya show yake na nyi wenyewe mmeona jinsi ambavyo alijaza bwana, si mmeona?
Mdomo si wako.
Mastaa walikuwepo wengi sana wa kutosha. Billnass aliweza kufika pale kwa ajili ya kumsupport mke wake na nini, lakini pia watu hawakuamini jinsi ambavyo Nandy alijaza tena kama ambavyo alishajazaga katika Nandy Festival huko awali na nini. So wale watu ambao wamekuwa wakiendelea kukataa kwamba Nandy sio msanii bora wa kike, mimi nadhani ifike tu wakati waweze kusalenda na kushusha silaha zao chini, kwa sababu kiukweli kabisa ni kwamba Nandy yuko vizuri jamani.
Times think about my life.
Tukianzia kwanza kwenye outfit bana, hiyo siku ambayo ndo ilikuwa ni siku yake ya hiyo event yake ambayo ameiandaa mwenyewe, aliweza kutupia miwani fulani hivi ambayo kiukweli ilikaa kinamna namna, lakini ilimpendeza sana mno. Alafu siku hizi Nandy kawa mzuri jamani. Unajua kuna watu wengine hata wapate hela vipi uwaga bado hawang'ai, yani hela zinawakataa tu. Lakini kwa upande wa Nandy kiukweli, ya yule Nandy wa zamani sio Nandy ambaye tunamuona sasa hivi, amebadilika kweli kweli, na hii ni nguvu ya hela mjue, lakini pia ni nguvu ya moyo kutulia, ni nini, ana ndoa nzuri. Sasa kuna watu ambao wanaendelea kukataa kwamba Nandy sio msanii mkubwa wa kike hapa Bongo. Mimi nataka nikuulize, hivi unadhani kama sio Nandy ni nani mwingine ambaye anaweza kujaza uwanja kiasi hiko? Nani mwingine ambaye ana uwezo wa kuandaa show yake na ikafana? Nani mwingine msanii wa kike ambaye anaweza kukusanya mastaa alafu akawalipa? So kuna baadhi ya watu ambao wamempatia cheo kabisa Nandy na kusema kwamba kwa sababu Diamond Platnumz ndio msanii ambaye anaongoza hapa Tanzania alafu anajulikana sana kimataifa, basi kwa upande wa watoto wa kike kibongobongo ni Nandy ndiye ambaye ni Diamond wetu wa kike, kwa sababu vitu anavyovifanya of course ni vikubwa sana na ni vitu ambavyo vinaenda mbali kweli kweli, alafu anajiamini, ukizingatia pia umri wake ni bado mdogo, lakini mambo anayoyafanya ni makubwa hasa. Okay, sasa katika mafanikio ya Nandy, tukiachana tu na mafanikio ya muziki, hivi unajua kama Nandy ana duka kubwa sana la magauni ya harusi? Yaani hizi unazoziona hapa ni nguo ambazo zimepostiwa katika page ya Nandy Bridal, duka ambalo Nandy analimiliki, duka ambalo linajishughulisha na uuzaji wa nguo za harusi. So Nandy, ukiachilia mbali tu kufanya vizuri kwenye music na nini, lakini ni mtoto kike ambaye anajua sana anachokifanya. Sijui mnanielewa eh? Anajua kutafuta hela, anajua kuhakikisha halali na njaa, anajua kulitumia jina lake vizuri, na hiki ndo kinamfanya Nandy kuwa wa tofauti tofauti na wanamuziki wengine wa kike, ukizingatia wao wanategemea mziki, wanategemea filamu. Maybe unakuta mtu anaimba, kwa mfano Lulu Diva ameanzia kwenye mziki, lakini sasa hivi tunamuona amejikita kwenye filamu, na siku hizi ndo tunaona naye ameamka kidogo, ameanza kufanya na business. Lakini kabla ya hapo ilikuwa wasanii hawajishughulishi na biashara nyinginezo, wao walikuwa busy tu na filamu, mziki, imeisha. Lakini Nandy ana hii Nandy Bridal yake ambayo inajihusisha na masuala ya uuzaji wa nguo za harusi. Page yao ndo hii hapa, unaweza ukaitembelea na kuona aina ya magauni ambayo anayauza. Na mara nyingi amekuwa haifanyii promo hii page yake, ni kwa sababu anatengeneza nguo nzuri na wanashusha pia mizigo mizuri mizuri, kwa hiyo zinajiuza zenyewe bila hata kupromote yani. Sijui mnaelewa, watu wanaojua biashara ndo hawa. Achana na wale wanaopiga kelele nyingi, promo nyingi, afu nguo mbaya. Mwisho wa siku wanaishia kufunga maduka yao. Lakini kwa upande wa Nandy, ile duka lake ni la siku nyingi kidogo, ni duka ambalo lipo limekuwepo, amelipigia promo mwanzoni, lakini kwa sasa hivi hana promo nyingine anazozifanya na duka linaendelea kufanya vizuri. Of course hata nguo yake ya harusi pia aliweza kuipata kutokea hapo hapo Nandy Bridal, na iliweza kurudishwa pia dukani alipomaliza harusi yake. So kama wewe ungekuwa unapenda kutumia nguo ambayo alitumia yeye, inakuwa ni kitu kizuri zaidi, au sio? Na huyo ndio Nandy akiwa zake dukani kazini hapo, Yake. Unajua kuvaa hivyo na nini, msanii mkubwa kama Nandy ni ana promote nguo zake. So sometimes amekuwa akipromote, lakini anapromotia kule kule kwenye page ya Nandy Bridal. Kumbuka page yake kubwa mara nyingi aposti kabisa kuhusiana na masuala ya nguo nguo na nini, lakini pia maeneo ya Tabata kulikuwaga na duka la Nandy la vitenge. Kwa hiyo Nandy yuko vizuri, lakini kingine maeneo ya Tegeta Tegeta Sarasara nadhani ana duka Amina na bar. Hii hataki kuiweka wazi. I don't know why, lakini ndo hivyo, wanaojua wanajua, yani tunaojua tunajua. Ana bar, ana duka la vitenge, ana duka la mashera, anauza lipstick pia zile za sushi ambazo ukienda pale kwa Nenga utazikuta. Lakini kingine ni kwamba Nandy amefanikiwa pia hata kumbadilisha Billnass. Nafikiri mnakumbuka kabla ya Billnass hajaoana na Nandy, alikuwa ajishughulishi na biashara yoyote, alikuwa anategemea mziki tu. Lakini baada ya kuingia katika mahusiano yale serious, wanakaribia ndoa na Nandy, akawa amefungua ile Nengatronics. So kwa nini tusimpatie sifa zake mwanadada Nandy? Kwa nini? Kwa sababu amefanya vitu vikubwa. Sasa kwa nini tusimpe jamani sifa zake, eh? Lakini ukiachana na hayo yote, Nandy bado anaendelea kuwa mama bora, anakuwa mwanamuziki bora, anakuwa mke bora kwa mume wake, lakini pia anakuwa mtoto bora kwa wazazi wake. Of course wazazi wake tunaona wakifurahia matunda ama matokeo ya mtoto wao, lakini pia tunaona akiplay part yake kama mke vizuri sana, analea mtoto wake. Jana aliulizwa swali kwamba mbona hatukuona ukifanya mapema hii Nandy Festival, akasema kwamba wakwe, daktari na wazazi wake pia wamemuomba atulize mshono kidogo, akae nyumbani ili mtoto akuekue angalau hata mwaka mmoja. Kwa hiyo mnaweza mkaona jinsi ambavyo anaipa kipaumbele familia yake, ukiachilia mbali masuala tu ya muziki, kuweza kuhandle biashara muziki, lakini pia anaihandle vizuri familia yake kuanzia kulea mtoto mpaka kumlea mume. Lakini ameenda mbali zaidi, yani ameenda mbali zaidi mpaka ameweza kufungua lebo yake, na hii lebo anasaini watoto wa kike tu ili kuweza kuwasaidia watoto wa kike ambao wanafanya vizuri kwenye mziki waweze kutoboa, na mpaka sasa hivi ameshamsaini Yami.
Atulize kwa
So sasa hivi Yami anaendelea kufanya vizuri pia kwenye muziki akisimamiwa na Nandy. So imagine mtoto wa kike ametoka, amesimamia watoto, anasimamia sasa hivi watoto wa kike wenzie, anamiliki lebo, sawa anamiliki maduka, anamiliki mume, anamiliki mtoto, alafu anamiliki familia, alafu anaitunza pia familia ya kwao. Bwana Nandy anastahili sana pongezi, lakini pia tunawapongeza watoto wa kike wengine. Mimi nafikiri Nandy awe ni mfano mzuri sana wa kuigwa, asipigwe vita. Maanake naona kuna wasanii wengine wa kiume ambao ni wa siku nyingi wamekuwa wakimpiga vita na nini, wanamfanyia figisu za hapa na pale, badala ya kusapotiana ili mziki wetu wa Tanzania uweze kwenda mbali, wao wamekuwa ni namba moja sasa, wanapeana kipaumbele cha kuweza kumdhibiti mtoto wa kike asiweze kutoboa. Kwa kifupi, hawataki kupitwa, na hii ni mbaya sana kwa sababu tukiangalia tu kiujumla ni kwamba sisi wote ni wabongo, au sio bwana? Na bongo ili kupeperusha bendera inatakiwa watoke watu kutokea bongo. Sasa wewe unataka peke yako uonekane kila siku peke yako wewe ndo mkubwa na nini, na kwa so poa jamani, au vipi? So guys, habari ndo hiyo. Na Billnass amekuwa ni mume ambaye anamsupport sana Nandy, so shout out sana kwa Billnass, lakini pia hongera sana kwa Nandy.